Hakuna atakayekuwa kwenye top kama Mtume swalla sallam. Wa kwanza ni yeye, wa pili ni wake zake. Yaani angalia jamani, angalia kushikamana. Leo rais, baada ya rais ni nani? Makamu wa rais, si ndio? Lakini ule rais huwa na bodyguard, si ndio? Bodyguard wa rais na makamu wa rais mwenye cheo? Mwenye cheo. Wajua useme neno kwa hoja. Nikikuuliza lao bodyguard akasema neno na makamu wa rais akasema neno, atashikwa nani? Ha? Mimi nauliza swala. Bodyguard amesema neno na makamu wa rais ametoa instruction, wote wametoa instruction. Ipi itasikizwa? Makamu wa rais. Makamu wa rais ana nguvu kushinda bodyguard wa rais. Lakini aingia hapo bodyguard wa rais, makamu wa rais aingi. Kuna mkutano wa rais, kuna mkutano wa marais, si ndio? Aweza rais akaenda na makamu? Kuna mkutano ni wa mapresidential peke yake, mapresident peke yake. Je, aweza rais akaenda na makamu wa rais akasema au makamu wangu muhimu sana nataka ingie? Ataruhusiwa? Lakini bodyguard wake? Mimi mbona hamnijibu? Bodyguard wa rais ataruhusiwa, haruhusiwi? Kwa nini haruhusiwi? Kwa sababu haruhusiwi ni yeye, ameruhusiwa kwa sababu ya nani? Ya rais. Na ndio ukaona mitume ndio viumbe bora, lakini mitume watakuwa chini wake za mitume.